Bana, nimekutana na moja ya wachambuzi mahili kweli kweli, Yusufu, wengine hupenda kumuita profesa. Bwana Yusuf, mambo vipi?
Bana, kwa upande wangu namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri, lakini zaidi ni kwa upande wako niko vizuri kabisa.
Uko fresh? Bwana, Young Africans wanaelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh siku ya Jumamosi tarehe 30. Wanakwenda na Aziz Ki Day. Nafikiri umeisikia hiyo.
Ya, nimeipata.
Vipi hii hamasa hamasa anaifanya Ali Kamwe unaizungumziaje? Walianza na Maxi Day, lakini pia sasa wanakuja na Aziz Ki Day. Kila mtu anataka kwenda na funguo pale Chamazi.
Ya, kwa kiasi wanafanikiwa kwenye haya matamasha kwa namna ambavyo wanazi approach mechi zao. Tukiangalia kwenye Max Day kwa kiasi walifanikiwa na tuliona namna gani ambavyo timu kama timu ilipokea ile Max Day pamoja na mashabiki kwa kiasi kikubwa walijitokeza na tukaweza kuona kile ambacho walikitarajia wakaweza kwenda kukipata. Kwa naamini ni jambo zuri kwa Ally Kamwe, vitu ambavyo wanavifikiria na kuviwekea matarajio ya kwenda kufanya vizuri na inakuwa ni hivyo, na zaidi inachangiwa kwa timu ambavyo inafanya vizuri. So kwa hivi sasa una doubt na kile ambacho Yanga wanakionyesha, zaidi utawapongeza benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Young Africans kwa hiki ambacho kinatokea. Akiji kwa bahati mbaya, kwa sababu tunaona kuna timu zingine zinalalamikia kiwango hadi leo bado wachezaji hawana muunganiko. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wameweza kufanikiwa na ni jambo ambalo kwa hivi sasa wanalifurahia na linaletea pia hata matokeo mazuri kwa maana ya positive. Kama ambavyo nawashawishi mashabiki kuenda na hiyo Max Day ama Aziz Ki Day na wanatokea ile support ambayo unaipata kutoka kwa mashabiki na kuongezea kitu kingine ambacho kinawafanya wachezaji kujihisi wana deni kwa mashabiki na kuweza kwenda kujituma, wanaweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo naamini ni jambo zuri kwanza kwa wachezaji, na nadhani watakwenda kufanya kile ambacho mashabiki wanakitarajia kutoka kwao, kwa maana ya kwenda kufanya vizuri, kuweza kuvuka hii hatua, kwa sababu ni hatua ambayo kwa muda mrefu hawajaifikia. So kwa namna ambavyo tulitazama mechi ya kwanza ni kama imeisha, lakini wanasema haijaisha mpaka iishe, kwa sababu idadi ya magoli mawili na tukiangalia performance ya Young Africans, siamini ambapo kama kuna mtu ambaye anashaka na hiki ambacho Young Africans wanakionyesha. Kwa hiyo naamini ni wakati mzuri wa Young Africans kujiandaa kwenda kuipokea hii hatua ambayo inafuata, na nadhani binafsi naamini wanakwenda kuvuka hii hatua.
Kwa kikosi cha Young Africans chini ya Miguel Gamondi wamecheza michezo kadhaa hapa, lakini pia walikwenda Rwanda wakashinda goli 2. Wana mtaji wa goli 2. Young Africans ni kama mashabiki wana uhakika 100% kutinga hatua ya makundi. Kama mchambuzi unawaambiaje mashabiki? Je, hii hali ya kwamba 100% tunatinga hatua ya makundi waendelee kuwa nayo?
Ya kwanza, imani inajengwa na kile ambacho kinatokea, kwa maana ya kile ambacho kinaonekana kwenye timu, kiwango ambacho Young Africans wanakionyesha kwenye mechi hadi mechi, lakini matokeo ambayo wanayapata kwenye mechi hadi mechi, aina ya wachezaji ambao wapo pale ni jambo ambalo linawajengea wa mashabiki pamoja na Watanzania kuamini kuwa Young Africans wanakwenda kuvuka hii hatua. Lakini niwakumbushe, si rahisi kama ambavyo wanafikiria. Lazima kuna kitu ambacho wanatakiwa kukibeba, kwa maana ya wasichukulie mechi kwamba imeisha, waichukulie kwa serious, kwa sababu El Merreikh kufika hii hatua si mara moja na wafikagi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hii nafasi ambayo wameipata nadhani si wakati wa wao kuendelea kuichezea, na siamini kama Yanga wako tayari tena kuenda kuipoteza hii nafasi. Kwa hiyo kwa upande wangu ni rai yangu tu ni kuichukulia mechi kwa serious na kufanya maandalizi kutokana na namna ambavyo waliwaona madhaifu ya El Merreikh kwenye mechi ya kwanza, na nadhani hadi hivi sasa Miguel Gamondi amefanyia kazi na anajua kitu gani ambacho anakihitaji na kwa kiasi gani ambavyo amejiandaa kwenda kukipata, lakini kwa kiasi gani ambavyo atakuwa ameandaa wachezaji wake ki saikolojia, lakini pia kimwili kwenda kushindana kuweza kupata kile ambacho anakigombania. Kwa aina ya wachezaji na tempo ya mashabiki, nadhani wanakwenda kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hadi hivi sasa ukipewa tu nafasi ya kutaja first 11 ya Young Africans, lazima kuna Kuna sehemu ambapo utateleza kutokana na wachezaji wote pale ambapo tena nafasi wanajituma na wanaonyesha kitu ambacho ni cha tofauti. So ni jambo zuri kwa Miguel Gamondi kwa sababu kafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuja, kocha ni mgeni lakini amekuta pia wachezaji wageni, lakini akaweza kuwaunganisha na hivi sasa anamletea matokeo mazuri. Ni jambo ambalo anatakiwa kujivunia. Nadhani hata hivi sasa Ally Kamwe pale ambapo anakuwa anafanya interview anakuwa na ile hali ya kujiamini kutokana na kile ambacho kinatokea kwenye mechi ama kwenye mazoezi. So ni jambo zuri kwa Young Africans na naamini pia wanakwenda kufanya vizuri na watavuka hii hatua kutokana na kile ambacho tunakiona na matarajio ya wengi ambapo tumejijengea.
Wakati wanaanza na Max Day, watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba je, watu watakwenda kuchomekea kweli? Lakini tukaona mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Sasa ni Aziz Ki. Vipi tutegemee kuona watu wakivaa bukta na the way anavyovaa Aziz Ki? Mwitikio wake unauzungumziaje?
Nadhani wapo mashabiki ambao wataipokea hiyo, lakini zaidi mimi naona watakaoenda na funguo watakuwa wengi zaidi ya wale ambao watakuwa na bukta. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri wa mashabiki kwenda kuiunga timu yao kuweza kufanikisha ile jambo ambalo kwa muda mrefu halijatokea.
Nitaikata tuanzie hapo. Bana, walianza na Max Day. Tukawa na wasiwasi, watu wengi wakawa na wasiwasi kwamba je, watu watakuwa tayari kuchomekea, lakini kwa sasa tukaona mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Kwa sasa wamekuja na Aziz Ki Day. Je, tutegemee kuona watu wakitinga bukta lakini vaa the way wanavyovaa Steven Aziz Ki? Unaizungumziaje ile? Tutegemee kuona mwitikio ule ule kama Max Day?
Ya kwanza ubunifu ni kitu kingine, lakini namna ambavyo mashabiki watalipokea pia ni jambo lingine. Ya Max Day ilikuwa ni rahisi kwa sababu kuchomekea.
Kuchomekea.
Hii ya kuvaa bukta sidhani kama itakuwa ni rahisi, lakini naamini wengi watakaoenda na funguo, watakaoenda na funguo ni wengi zaidi ya wale ambao watavaa hizo bukta. Nadhani ni ubunifu mzuri ambao Ally Kamwe anaendelea kufikiria na tutegemee vitu vingi zaidi vinavyokuja na ambavyo vitaendelea kuiletea manufaa Young Africans huku tunakoendea.
Bana, vipi tukutegemee kuona ukipiga bukta na kuvaa the way anavyovaa Aziz Ki?
Mimi nitaenda na funguo.
Tena na funguo?
Yeah.
Bukta?
Bukta japokuwa alikosema inatakiwa mguu wote unavaa bukta, lakini kwangu itakuwa rahisi zaidi ya funguo kuliko ni yeah.
Mguu wote zaidi ya funguo. Vipi kwa washabiki wa Young Africans, nafikiri unawajua, lakini pia wanavyoshirikiana na Ally Kamwe katika matukio mbalimbali, unategemea kuwaona pia wakivaa fanya hiki kitu hicho?
Ya, wapo ambao watafanya hivyo kwa sababu kuna wale ambao wanaipenda timu yao kutoka moyoni na wako tayari kufanya kitu chochote. Ukizungumzia hivyo unamzungumzia mtu kama Godi Yanga, ni watu ambao wako tayari, yani wako aggressive kufanya kile ambacho kinaifanya timu endelee kuitengeneza brand ya timu na kuiheshimisha. Kwa nadhani ni jambo ambalo wapo ambao watalipokea, lakini zaidi sidhani kama watakuwa wengi ambao watakavaa bukta kuliko ni wale wafunguo. Na ni jambo zuri kwa upande wangu, lakini naamini pia mashabiki watalipokea kwa sababu tuliona kwa mara ya kwanza waliweza kulipokea, lakini uwanja wa Chamazi ni mdogo tofauti na wa Taifa. Kwa hiyo naamini utajaa, lakini pia watafanya vizuri na kile ambacho wamekilenga atakwenda kukipata.
Mchambuzi kama mchambuzi, tukisema ya kwamba hiyo siku ya Aziz Ki Day, ni kiongozi gani wa Young Africans ambao unatamani kumuona akawa amepiga bukta lakini pia na fungo zake na akamvaa kama Aziz Ki? Kama mchambuzi, jicho lako lipo kwa nani hasa?
Engineer ni mtu ambaye yuko aggressive sana. Tumemuona kwenye baadhi ya matukio akifanya hivyo. Tulimuona kwenye timu ya Kibwana na Jobu aliingia uwanjani akacheza, lakini kwenye siku ya Mwananchi alifanya hivyo dhidi ya wasanii. Kwa hiyo naamini ni mtu ambaye yuko pia aggressive, yani yuko smart kufanya kitu chochote kwa ajili ya timu, na ni mtu unajua, ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda inakupa urahisi zaidi ya kufanya kwa ubora ule ambao ni mkubwa. Kwa hiyo naamini Engineer Said hatawaangusha, lakini sidhani kama GSM atafanya hivyo. Yeah.
Kwa hiyo jicho lako lipo kwa rais wa Young Africans.
Ya, natamani kumuona kwa namna gani ambavyo atalipokea ili ambalo Ally Kamwe amelileta.
Bwana, tuzungumzie pia mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, Young Africans dhidi ya El Merreikh. Young Africans wanatakiwa kuwa na angalizo sehemu gani ikizingatia mchezo wa kwanza waliweza kushinda goli 2? Young Africans wafanye nini kama kuna cha kurekebisha ili waweze kutinga hatua ya makundi kama mara baada ya muda mrefu sana hawajatinga hatua ya makundi?
Kwanza mbinu ambayo wanatakiwa kwenda kuingia nayo ni kuunyima, kufinya uwanja kuwa mdogo na kuweza kutumia uwanja kuweza kuwasumbua El Merreikh, kwa maana wasiwape muda mrefu El Merreikh kukaa na mpira, kwa sababu El Merreikh wamepoteza goli 2, so hawatokuja kwa kukaa nyuma, watahitaji kushambulia. So kitu ambacho Yanga wanataka kukifanya ni kukaa na mpira muda mrefu huku wakiwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, jambo ambalo linaweza kwenda kuipa matokeo mazuri Young Africans kulinganisha na El Merreikh. Lakini wakienda kuachia mpira kwa El Merreikh, lolote linaweza kutokea, kwa sababu kwenye mpira kama tunavyojua mpira, tabia za mpira zifanane na kitu chochote. Kwa hiyo ni kwenda kujaribu kukaa na mpira, kumiliki mpira muda mrefu ili kutowapa mwanya El Merreikh kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na hatari kwenye lango la Young Africans. Na naona Young Africans wakienda kufanya hivyo kutokana na ubora wa wachezaji ambao wapo pale Young Africans. Kila mchezaji ni wachezaji ambao wana ubora kukaa na mpira, mtu kama Shwaboy na Shwaboy, kina Mudathir utawataka kwenye hiyo siku, kina Maxi, kina Skudu. Kwa hiyo naamini ni jambo ambalo kwa Young Africans linawezekana, na kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye mechi ya kwanza, sidhani kama itakuwa ni ngumu Young Africans kwenda kuingia na hiyo mbinu ya kwenda kukaa na mpira muda mrefu kuweza kuwanyima hiyo fursa wachezaji wa El Merreikh kuweza kufanya maamuzi.
Bwana, tumalize na hili hapa. Young Africans, usajili huu wa msimu huu umelipa?
Ya, hadi sasa unaweza ukasema umelipa. Ya, kwa sababu wachezaji wote tumeweza kuwaona na kile ambacho wanakiofa ni tofauti na wale ambao walikuwepo kwa msimu uliopita.
Wachezaji
Maxi ni kawazidi wachezaji kina Moloko, Jezi, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, lakini Yao Kouassi, kuna Shabani amemzidi hivyo vitu ambavyo na hadi hivi sasa Kibwana yuko benchi na anakuambia kazini kwake kuna kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo liji kwa bahati mbaya ni kutuliza akili ya utulivu wa viongozi kuweza kwenda kufanya maamuzi ya kuleta wachezaji sahihi na wanaoendana na falsafa ya timu na wakaweza kufanikiwa. Lakini mtu ambaye bado kwa hivi sasa ni kama hajapata hiyo nafasi, na nadhani ni mchezaji mzuri, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wengine ni Gift Fred bado ni mchezaji ambaye bado hajaonekana kuweza kutoa kitu cha tofauti na hao wengine ambao wameanza. Skudu alikuwa majeraha, nitegemee kwenye mechi ijayo anaweza akaanza ama akatokea benchi. Kwa hiyo kwa kiasi wameweza kufanikiwa, nadhani ni jambo ambalo Young Africans kwa hivi sasa wanajivunia na wanatakiwa kujipongeza.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante.